Siwezi nikawasalimia kwa jina la timu nyingine. Yanga we. Haya, asante. Sasa jamani, mimi nimewaita hapa kwa maneno machache sana yanayohusu makubaliano ya jana. Mnatakiwa wote myafahamu. Tulichokubaliana jana ni mambo yafuatayo kuelekea kwenye uchaguzi, kwamba tunajaza nafasi za mwenyekiti, makamu na wajumbe wale waliojiuzuru wanne. Fomu zinaanza kuchukuliwa leo tarehe 9, zitachukuliwa sehemu mbili, hapa TFF pamoja na Yanga. Kwa hiyo mwombaji atapata akaunti ya Yanga hapa na kule klabu, atakwenda benki atalipia kwenye akaunti ya Yanga, halafu atarudi klabu kupewa risiti yake. Uchaguzi tunategemea utafanyika tarehe 13 mwezi Januari au mwezi wa kwanza. Kwa hiyo baada ya kikao hiki cha jana kati ya sisi Yanga na TFF ambao ndo viongozi wetu, wasimamizi wetu, hakuna kikao kingine chochote tena kilichopangwa, kwa sababu tupo kwa ajili ya kutekeleza katiba ya Yanga, taratibu zilizopo za TFF na za FIFA, lakini chini ya serikali yetu. Kwa hiyo baada ya kikao cha jana, kinachofuatia ni uchaguzi tu. Sasa labda nitoe wito. Kumekuwa na mambo mengi na namna za kutaka kuchelewesha chelewesha uchaguzi kutoka kwa baadhi ya wanachama, na wakati mwingine wanachama wengine wenye heshima zao. Sasa naomba sasa hivi hali ilipofikia, serikali yetu iko macho sana, inaifuatilia kwa karibu klabu ya Yanga kwa sababu ni klabu kubwa, hawawezi kuiacha inakwenda namna hii. Ndio maana leo niko hapa TFF na viongozi wa TFF. Kwa hiyo asitokee mwanachama yeyote baada ya hapa anataka kuanzisha kitu kingine. Akitokea anataka kufanya kitu cha ajabu au cha namna nyingine yoyote, mimi nitamkabidhi TFF hapa washughulike naye. Kwa hiyo mimi niko kuanzia hapa kwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji uchaguzi. Sasa naomba muwajulishe watu wote, kama mtu ana mapenzi labda na mwenyekiti Lloyd Nchunga, basi amchukulie fomu amwombee. Kama mtu ana mapenzi na mwenyekiti Francis Kifukwe, amchukulie fomu au amshawishi agombee. Kama mtu ana mapenzi na Imani Madega, amshawishi au amchukulie fomu agombee. Kama mtu ana mapenzi na Yusufu Manji, amshawishi au amchukulie fomu agombee. Habari za kurudi nyuma haziko, tunakwenda mbele. Mimi kama kuna kitu nimesahau basi nitakiongelea, lakini kwa kifupi, baada ya kikao hiki na nyinyi, nasisitiza hakuna kikao kingine chochote cha baraza la wadhamini au cha namna nyingine yoyote na Yanga. Hao baraza la wadhamini, mimi ndo mwenyekiti, nitakwenda kuwapa taarifa tuliyokubaliana jana na haya niliyoongea na nyinyi leo. Baraza la wadhamini Nitakwenda kuonana nao mimi, nitakwenda kuonana mimi mwenyekiti, kuwataarifu haya niliyoongea na nyinyi leo, kama watakuwa hawajasikiliza vyombo vyote vya habari na tuliokubaliana jana. Mimi kwa upande wangu nafikiri nimemaliza. Taruhusu swali moja tu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.